Sana. Basi ni wakati wetu wa kumshukuru Mungu. Ombi la kwanza ni ombi la shukrani ambalo linapatikana Zaburi 20 mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri ya moyo wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Na atushangilie kwa wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu litukuzwe, litukuzwe. Tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuomba. Tunasema, Baba, tunakushukuru sana sana kwa kufanya wenye kushangilia mwaka huu wa 2022, na hii kwa sababu umetupatia kila mmoja haja ya moyo wake na kutimiza haja ya mioyo yetu mwaka huu wa 2020. Tunazidi kukushukuru. Basi tusimame ili tuombe. Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunazidi kukushukuru ambayo Mungu wetu na Baba yetu umetupa haja ya mioyo yetu. Baba, tunakushangilia na kukutukuza kwa maana wewe ni Mungu. Ndio maana tunakushukuru Bwana kwa matendo yote Yehova ambayo umetenda Mungu wetu juu yetu. Baba, tunakushukuru, tunakuzidi kukushukuru na kushangilia, maana wewe ni Mungu pekee ambaye Bwana umetenda yale yote Mungu wa mbingu ambayo tumepaza sauti mbele zako. Baba, umetenda Mungu wetu, tunazidi kukushukuru Bwana, maana wewe ni mwema Mungu wetu. Umetenda Yehova Shama, umetenda mfalme wa falme. Baba, tunazidi kukushukuru. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa kutimiza haja ya mioyo yetu. Umetutimizia Bwana haja ya mioyo yetu, maana wewe ni Mungu wa mbingu. Ndio maana tunakushukuru Bwana. Tumeona mengi Mungu wetu ambayo umetenda Bwana maishani mwetu. Baba, tunazidi kukushukuru. Wewe peke yako ndiye wa shukrani. Ndio maana tumesimama mbele zako Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Unazidi kutenda Bwana. Asante Mungu wetu, mioyo yetu Mungu wa mbingu umezidi kutimiza Bwana haja za mioyo yetu Bwana. Tumekuona Mungu wa mbingu, mioyo yetu Bwana imepokea haja zetu kulingana na kusudi lako, kama jinsi Bwana majeshi ulivyokusudia Bwana, umejibu maombi yetu Bwana. Baba, asante Mungu wetu, tunazidi kukushukuru Bwana kwa matendo yako Yehova. Tunazidi kukushukuru Bwana kwa uwezo wako Bwana, ambao tumeona uwezo wako ukitenda kazi Bwana maishani mwetu Yehova. Nani kama wewe Yehova? Hakuna aliye kama wewe. Liko sayaka tarobasika liko sika rama sayaka roba sayaka tariko ribo sikaraba riko sayaka tarindo romo sikaraba rosiko tarama sayakata riko basaya riko sikarama rosiko tarama sikaraba sika roka sayakata riko rabo sika rakasika rinda ramasaya rorako siko rabasika riko sayakata ramosika rakasiko rabosika rosiko sayakata rosiko taramosika riko rakasiko rabosaya riko sakata rabasika. Baba, tunakushukuru Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu mtendaji yote Baba umetenda. Baba, tunakushukuru, tunazidi kulitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu unatenda mambo makubwa, unatenda maajabu. Baba, tunakushukuru, tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu, amen.
Kuomba ombi la pili linatoka kitabu cha Isaya 23 mstari wa 10 na 11. Neno la Mungu nasema, pita katika nchi yako kama Naili, e binti wa Tarshishi, hapana tena mshipi wa kukuzuia. Amenyosha mkono wake juu ya bahari, amezitikisa falme. Bwana ametoa amri katika habari ya Kanaani kuziangamiza ngome zake. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi kwa mwaka 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote mwaka wa 2022, nyosha mkono wako na kupita kwa maangamizo juu ya kila Falme na ngome za aina yote zitumikazo na kila ibilisi au kila adui yangu mwaka huu 2022, pita na kuziangamiza kabisa ngome zake zote na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungo na ulinzi wa kiungo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova Baba, ndani ya mwaka 2022 kwa wingi wa uwezo wako Bwana, mwambie Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Jehova, mkono wako wenye nguvu, nyosha Jehova, nyosha Bwana majeshi. Mwambie Bwana nyoshe mkono wake, nyosha mkono wako Jehova, nyosha kwa mamlaka, mkono wenye mamlaka, mkono wenye nguvu, mkono wa uweza. Mwambie Baba nyosha, nyosha kwa mamlaka, nyosha mkono wako na kupita Jehova, na kwa maangamizo makuu Jehova. Mwambie Baba angamiza, angamiza kila falme, angamiza kila ngome, angamiza kwa mamlaka ngome za ibilisi Baba zinazotumika kuharibu maisha yetu. Mwambie Baba angamiza, angamiza ngome zote anazotumia ibilisi, angamiza kwa mamlaka, angamiza ngome. Mwambie Baba kila ngome yote anayotumia ibilisi kuharibu maisha yangu, mwambie Baba angamiza, angamiza kwa uweza ngome za kila namna, falme za kila namna, ngome za kila namna, ngome za wachawi, ngome za waganga, Baba ziangamie, ngome za ibilisi anazotumia Baba angamiza, Baba angamiza, Baba kwa moto, Baba kwa moto. Mwambie Bwana angamiza ngome za kila namna, ngome za maadui, ngome za ibilisi Baba anazotumia kuharibu maisha kila moja. Mwambie Baba angamiza, angamiza ngome zote zinazotumika na ibilisi, zinazotumika na maadui, Baba zikaangamie ngome za kila namna. Mwambie Baba hiyo ngome tunaiamuru kwa moto, tunaamuru kwa uweza, ngome zao zote Baba ziangamie. Baba angamiza, Baba angamiza, Baba angamiza ngome zote wanazotumia ibilisi, wanazotumia maadui, Baba zikaangamie. Angamia kwa mamlaka, angamiza ngome, angamiza kwa uweza. Mwaka 2022 ngome za kila namna. Mwambie Baba pita, pita na kuziangamiza, pita kwa uweza, pita kwa radi, pita kwa moto, pita kwa uweza, kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, kwa ngurumo yako. Mwambie Baba pita jioni ya leo, pita kwa mamlaka. Mwaka 2022 ngome za wachawi, ngome za waganga zinazotumika, wanazotumia raka ya masekebo rika bobobo raka maseke, Baba hizo ngome Baba ziangamie, Baba kwa uweza wako pita juu ya ngome zote, pita na kuangamiza ngome za wachawi, ngome za kiganga. Mwambie Baba akapite, pita kwa mamlaka. 2022 ngome zao zote lazima ziangamie, ngome zao zote lazima ziangamie, wanazotumia lazima ziangamie, wanazotegemea lazima ziangamie, ngome zao zote lazima ziangamie. Mwambie Baba angamiza, angamiza ngome zote, angamiza kwa mamlaka, angamiza kwa uweza, upite kwa maangamizo makubwa, angamiza ngome zote, angamiza kwa mamlaka ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako waliojiambatanisha, Baba ukangamize, angamiza hizo ngome. Mwambie Baba angamiza, angamiza kwa mamlaka. Anza kuita nguvu za miachilia kiungo, achilia nguvu za miachilia kiungo, achilia ndani ya kanisa, achilia kwa uwezo wako, ulinzi wa kiungo ukawachilie Jehova, ni katika jina la Yesu. Sura ya 7 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya ujeuri wa watesi wangu, uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu. Haleluya. Tunaenda kuomba Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi kwa mwaka 2022, kwa wingi wa uwezo wako wote, uondoke kwa wingi wa hasira yako, uinuke juu ya kila watesi wangu, adui zangu wote, na kuangamiza kabisa walio juu yangu na juu ya kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili. Angamiza kabisa na kuzikausha kiburi chake chote mwaka huu wote, na kumsababishia kila mmoja na kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilia kiungo na ulinzi wa kiungo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022 Bwana, mwambie Baba ondoka kwa hasira yako, ondoka kwa hasira yako, ondoka kwa ghadhabu yako, ondoka Bwana majeshi, ondoka na hasira yako, ondoka na uwezo wako, ondoka Jehova. Mwambie Baba uondoke, wewe na hasira yako, wewe na nguvu zako, wewe na uwezo wako. Mwambie Baba inuke, inuka juu ya watesi, inuka kwa mamlaka, inuka juu ya maadui, inuka Jehova. Mwambie Baba inuke, ainuke yeye mwenyewe, yeye mwenyewe asimame juu ya maadui zote, juu ya mamlaka zote, juu ya falme zote, juu ya magonjwa yote.
Mstari wa 22 neno la Mungu nasema, nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina la mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi mwaka huu 2022 kwa wingi wa uwezo wako wote, mwaka huu 2022 inuka na ushindane nao wote na kuwang'oa wote na kuangamiza wazuiao na kupinga mafanikio, kuoa, kuolewa, uzao, kazi na kila chochote kinachomjilia kila aliyejambatanisha na kanisa lako ile, pia na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, ng'oa na kuangamiza kabisa na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, mwambie Baba ndani ya mwaka 2022 inuka na ushindane nao, inuka kwa mamlaka, mwambie Bwana inuke, inuka mwenye Jehova, inuka mzee wa siku, inuka Bwana majeshi, inuka Jehova, inuka kwa mamlaka, inuka jihadi zote, inuka ushindane nao, inuka kwa mamlaka, inuka kwa uwezo wako, mwambie Baba inuka, inuka na ushindane nao wote wanaoshindana nao, mwambie Baba inuka, inuka kwa uweza, inuka kwa mamlaka, inuka kwa nguvu, mwambie Baba wote, anza kuwang'oa, mwambie Baba kwa uwezo wako, ng'oa kwa mamlaka, ng'oa kwa uwezo wako, ng'oa na kuangamiza, ng'oa kwa mamlaka wote wanaopinga, wote wanaozuia, wote wanaojiinua kinyume na kanisa, kinyume na baraka, kinyume na mafanikio, mwambie Baba angamiza, angamiza wapingao, angamiza wazuiao, angamiza kwa uweza, angamiza kwa nguvu, angamiza kwa mamlaka. Mwambie Baba angamiza, aliangamiza kiburi cha Farao, mwambie Baba angamiza, angamiza kwa uweza, angamiza na kuang'oa, angamiza kwa mamlaka, angamiza kwa uweza wote wanaopinga, wote wanaojiinua kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, watu wanaopinga, wanapinga mafanikio, wanapinga ndoa, wanapinga uzao, wanapinga baraka, wanapinga kazi, wanapinga kuinuliwa. Mwambie Baba angamiza, acha kuonea huruma. Mwambie Baba kwa zako 2022, mwambie kila namna, watu wanaozuia, watu wanaopinga baraka za kanisa, baraka za kila mmoja, mwambie Baba angamiza, angamiza wote, angamiza wote, angamiza wote, mamlaka zote, nguvu zote, watu wanaopinga, watu wanaojiinua kinyume na kanisa, kinyume na mafanikio, mwambie Baba waangamize, waangamize kwa mamlaka, angamiza kwa jina la Yesu, angamiza kwa mamlaka, angamiza kwa uweza, chochote kinachomjilia kila mmoja Jehova Baba kinachozuilika, mwambie Baba kiangamie, angamiza kwa mamlaka Yesu. Yeyote anayezuia baraka zinaweza kujilia, mwambie Baba angamiza, angamiza mamlaka, angamiza falme, angamiza nguvu, angamiza kwa mamlaka, ukazing'oa na kuangamiza, ng'oa kabisa na kuangamiza, ng'oa kwa uweza wako, mwambie Baba waangamize, sababisha miachilia kiungo, mwambie Baba achilia miachilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja na mlinzi wa kiungo Jehova ndani ya kanisa lako, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Tunaenda kuomba ombi letu la tano, natoka katika Isaya sura ya 14 mstari wa 24 hadi 25. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyokuwa, kwamba nitavunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi kwa mwaka huu 2022, kwa wingi wa uweza wako wote, mwaka huu 2022, mvunje kila ibilisi adui yoyote na kuondoa kila aina ya kuonewa, kuteseka au kuteswa na kutumikishwa utumwa wa aina yoyote juu ya kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na juu ya kila atakayekanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, tuende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Mungu Baba, haribu kila ibilisi wa kila namna. Baba, mvunje kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu amvunje kila ibilisi wa aina yote. Baba, vunja kwa uweza wako. Baba, mvunje kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu amvunje na kumuondoa kila aina ya ibilisi wa kila namna, aliye kinyume na kanisa, aliye kinyume na maisha yetu, aliye kinyume na biashara zetu. Mwambie Baba, mvunje kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, vunja Kila aina ya ibilisi Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu amvunje ibilisi yoyote aliyeinuka kinyume na kanisa, aliyeinuka kinyume na familia, aliyeinuka kinyume na kazi zetu. Mwambie Baba, mvunje kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako adui wa aina yoyote. Mwambie Mungu amvunje na kumwondoa kwa nguvu na uwezo wako. Baba, ondoa kwa mamlaka jina la Yesu, ondoa kila aina ya kuonewa. Baba, ondoa kwa mamlaka jina la Yesu, ondoa ndani ya kila mmoja, ndani ya familia ya kila mmoja, ndani ya kazi zetu Mungu, ndani ya biashara kila mmoja. Mwambie Mungu ondoe kila aina ya kuonewa. Mwambie Baba iondoe katika maisha ya kila mmoja, kwenye familia zetu Mungu, ndani ya watoto wetu, ondoa kila aina ya kuonewa, kuonewa na adui, kuonewa na magonjwa. Mwambie Mungu ondoe, ondoa kwa mamlaka jina Yesu, ondoa kila aina ya kuonewa, ondoa kwa mamlaka jina Yesu, ondoa ndani ya familia zetu, ondoa ndani ya zetu, kwa watoto wetu Mungu. Mwambie Baba iondoe ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba ondoa kwa jina Yesu, ondoa kwa mamlaka jina Yesu, kwa kila aliyepatanisha na kanisa. Baba ondoa kwa uwezo wako, ondoa kwa mamlaka jina Yesu. Na yote atakayekanyaga mahali hapa, mwambie Mungu ondoe hali za kila namna, hali zinazotumikisha, hali zinazotesa, hali zinazoonea. Mwambie Baba ondoa kwa mamlaka jina Yesu, ondoa kwa kila mmoja, ondoa ndani ya familia zetu, kwa watoto wetu Mungu. Baba, hizo hali mbaya zote zikaondolewa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ondoa hizo hali mbaya, ondoa kwa mamlaka jina la Yesu, hali za kuonewa na ibilisi wa namna yote, hali za kuonewa na mizimu. Mwambie Baba ondoa, ondoa kwa jina la Yesu. Baba, ondoa hizo hali, ondoa kwa jina la Yesu, ndani ya kila mmoja, ndani ya familia zetu, kwa watoto wetu Mungu. Baba, hizo hali iwe ni mwisho Jehova, ndani ya siku za 40 iwe ni mwisho kwenye maisha ya kila mmoja. Baba, ondoa kwa jina la Yesu. Baba, ondoa kwa uwezo wako. Mwambie Mungu, sababisha nguvu za mechi ya kiungu ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, kwenye familia zetu, ndani ya ndoa zetu. Mwambie Baba, achilia hizo nguvu, ita nguvu za mechi ya kiungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Baba, achilia hiyo nguvu, achilia kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, ninakusihi kwamba Mungu, ulinzi wa kiungu Jehova, Baba, achilia ndani ya kanisa, achilia ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu Mungu. Baba, achilia ulinzi, itisha ulinzi wa kiungu mwaka 2022, ulinzi wa kiungu Mungu utawale kwa kila mmoja, kwa kila aliyepatanisha na kanisa, na yote atakayekanyaga mahali hapa Mungu, wa ulinzi wa juu yake, juu ya maisha ya kila mmoja, juu ya kanisa lako Mungu, juu ya familia zetu. Baba, tunakushukuru, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tena Zaburi sura ya 75 mstari wa 55, neno la Mungu linasema, akawafukuza mataifa mbele yao, akawapimia urithi kwa kamba na kuwakalisha kabila za Israeli katika hema zao. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, fukuza na kuangamiza kila aina ya mataifa wanaotesa maisha kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Fukuza kabisa waganga, majini, magonjwa, uchawi, madeni. Fukuza kabisa mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, mwambie Mungu afukuze, fukuza na kuangamiza, fukuza kwa jina la Yesu mataifa wanaotutesa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila taifa linalotesa maisha yetu, mwambie Baba fukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fukuza ndani ya kanisa, fukuza ndani ya familia zetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu Mungu Baba, fukuza kwa jina la Yesu, fukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mataifa tutesayo Baba, fukuza ndani yetu, fukuza kwa uwezo wako Baba, fukuza kwa jina la Yesu. Baba, fukuza kwa mamlaka kila adui wa kila namna anatesa maisha yetu, anatesa familia, anatesa ndoa zetu. Baba,
Baba, kwa jina la Yesu, achilia ndani ya kila mmoja ulinzi wa kiungu. Baba, achilia kwa jina la Yesu, achilia ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu, ndani ya biashara zetu. Baba, achilia wa ulinzi mwaka 2022, mlinde kila mmoja Mungu, kila atakayekanyaga mahali hapa Baba, achilia ulinzi juu yake na yote aliyejipatanisha na kanisa. Baba, achilia wa ulinzi juu ya maisha ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu. Naenda kuomba tena Zaburi sura ya 11 na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akawanyeshee wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo hari, na viwe fungu la kikombe chao. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, shusha moto wa mawe makubwa makubwa na kiberiti cha moto juu ya kila nyumba, madhabahu, ngome, hazina ya kila ibilisi, adui wote walio kinyume na kila aliyejipatanisha na kanisa lako hili, na pia wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, shusha moto kabisa na kuangamiza kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri. Baba, tunakusihi na kuomba Mungu kwa wingi wa uwezo wako mwaka huu 2022, mwambie Baba, shusha moto kwa mamlaka jina la Yesu. Mwambie Mungu, shusha moto, shusha moto na mawe makubwa makubwa. Baba, shusha ndani ya kila mmoja, shusha ndani ya dunia ya kila mmoja. Baba, shusha kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu ashushe moto. Baba, shusha moto Mungu, neno lako ni moto ulao. Baba, achilia wa moto, achilia kwa jina la Yesu juu ya adui ya kila namna, ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya familia zetu. Baba, shusha wa moto, shusha kwa jina la Yesu, shusha kwa mamlaka moto wa kiberiti. Baba, shusha kwa jina la Yesu kwenye nyumba za kila mmoja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye madhabahu za wachawi, kwenye ngome za wachawi. Baba, shusha kwa jina la Yesu. Baba, shusha wa moto ndani ya kila ngome, kila ngome za wachawi, kila ngome za waganga. Baba, shusha wa moto, shusha kwa jina la Yesu. Mwite Mungu jioni ya leo, mwambie Baba, ninakuita Baba, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, shusha wa moto, shusha moto na kiberiti juu ya ngome za kila adui, juu ya waganga, juu ya wachawi. Baba, shusha kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, shusha wa moto juu ya magonjwa kila namna, ndani ya kila mmoja Mungu. Baba, shusha wa moto kwa kila adui Mungu aliye kinyume na kanisa. Baba, shusha wa moto kwa mamlaka jina la Yesu. Shusha moto na kiberiti, mwambie Mungu ashushe, achilia moto maangamizi. Baba, achilia wa moto kwa jina la Yesu. Baba, angamiza kila maadui, angamiza kwa mamlaka, angamiza kwa jina la Yesu, angamiza kila ngome, ngome za maadui. Baba, angamiza kwa jina la Yesu. Baba, angamiza kwa weza kila ngome za ibilisi, kila ngome za waganga. Baba, angamiza. Baba, achilia wa moto, achilia moto Mungu, neno lako ni moto leo. Baba, shusha wa moto, shusha moto kwa jina la Yesu. Baba, shusha moto juu ya kila nyumba ya adui. Baba, achilia wa moto, achilia moto na kiberiti, moto wa kuteketeza, teketeza kila ngome, teketeza kila madhabahu, teketeza kila hazina, hazina za ibilisi, hazina za adui. Baba, teketeza kwa jina la Yesu kila aliye kinyume na kanisa, walio kinyume na kila mmoja, walio kinyume na maisha yetu. Baba, teketeza kwa moto. Baba, achilia wa moto ndani ya kila adui kwa nguvu na uwezo wako. Mimi na wingi wa nguvu za miachilio kwa mamlaka jina la Yesu ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya kanisa. Jehova, ita ulinzi wa kiungu ndani ya familia yako, ndani ya kazi yako, ndani ya kanisa, achilia wa ulinzi ni katika jina.
Ulichoomba katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba ombi hili la 8, Esta 9, Esta 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Inaona kila adui zako waliokusudia mabaya kwako yanawapata wao katika jina la Yesu. Mstari wa 10 anasema, basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai, ghadhabu ya mfalme ikatulia. Ninaona Mungu akiamsha ghadhabu juu ya adui zako wote katika jina la Yesu. Tena kuomba Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022, Na kwa wingi wa uweza wako wote haribu na kuangamiza kila mishale ya uovu, makusudio ya uovu, nguvu yoyote ya ibilisi ya uovu iliyokuwa imeelekezwa kinyume na kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, irudi inakotoka na kuangamiza wote wanaoituma na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunazidi kushinda kuomba. Baba, kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uweza wako, mwambie Baba haribu na kuangamiza Baba kila mishale ya uovu, makusudio ya uovu, mabaya yote yaliyokusudiwa kinyume, nguvu zote za ibilisi yaliyokusudiwa kinyume nasi, mwambie Baba haribu na kuangamiza Baba ndani ya mwaka huu Jehova, mwambie Baba haribu kabisa Baba makusudio yote ya ibilisi, Baba mipango yote ya ibilisi, Baba mikakati yote ya ibilisi, Baba kinyume na kazi zetu, Baba kinyume na kanisa, Baba kinyume na biashara zetu, Baba kinyume na mafanikio yetu, mwambie Baba angamiza kabisa, mwambie Jehova angamiza kabisa, mwambie Mfalme angamiza kabisa, mwambie Bwana majeshi angamiza kabisa, mwambie Adonai angamiza kabisa, mwambie Rigebo Shama angamiza kabisa, mwambie Baba angamiza kabisa. Reka shanga daba Roma seka daba lema, reka shanga daba raba soka debadi, reka shanga daba reko saka daba lima Roma rama. Baba angamiza kabisa, Baba angamiza makusudio yao, Baba angamiza makusudio yao, Baba iliyo kinyume na wote, Baba aliyojiambatanisha kanisa, reka shanga daba Roma soka daba lima, angamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba kama utaomba tena, ambia Baba angamiza kabisa, reke shekata braga masoka daba lema laka shaga daba lebo soka daba daba, abangamiza kabisa, abangamiza kabisa, abangamiza kabisa, aroka shaga daba roba soka daba leba, abangamiza kwa mamlaka, abangamiza makusudio yao, abangamiza makusudio ya waganga, abangamiza makusudio ya wachawi, abangamiza makusudio ya kuzimu, abangamiza makusudio yote, tunazirudisha kwake, hapa tunazirudisha kwake, hapa zikamwangamize. Ambia Baba tunarejesha sasa. Leka shaga diba lemo soka daba leba, ambia Baba roka shaga daba leba, hapa makusudio yote yale adui, ambia Baba yamwangamishe mwenyewe hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambia Baba makusudio yote, hapa makusudio yote aliyokusudia kinyume nasi, hapa tunaangamiza yaliyo kinyume nasi, hapa na kuyarejesha, hapa yamwangamishe mwenyewe hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Reka shaga daba roba soka daba, ambia Baba kwa mwaka huu Jehova, hapa 2022 anza kuangamiza wadui wote. Ambia Baba angamiza kabisa hapa kila wadui wote, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya wote waliojiambatanisha, hapa juu ya wote wanaosali hapa, watakao kanyaga mahali hapa 2022. Ambia Baba angamiza kabisa, aroka shanga daba reba raba, ita mangamizo mwambie Jehova, ita mangamizo mwambie Jehova, ita mangamizo mwambie Jehova, ita mangamizo mwambie Jehova, areka shanga daba roba soka deba, angamiza kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angamiza falme zote, angamiza mamlaka zote, angamiza wadui aina yote, angamiza nguvu zote, angamiza malango yote, angamiza kila shetani awa yote asimame kinyume nasi hapa, angamiza kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, ambia Baba kufanya hivyo hapa, tunaita miachilio hapa, miachilio ya baraka hapa, miachilio ya mafanikio hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, miachilio ya uzima hapa, miachilio ya kazi hapa, miachilio ya uzazi hapa, miachilio ya kifedha hapa, miachilio ya utajiri hapa, miachilio sasa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa miachilio ulinzi wa kiungu hapa, achilia kabisa hapa juu ya wote wanaojiambatanisha kanisa hapa, na kufanya hivyo Jehova, achilia furaha kubwa mno, achilia kushereheshwa hapa kwa kila mmoja mwaka wa 2022 katika jina la Yesu. Ombi la 9, Isaya 63 mstari wa 4 anasema, maana siku ya kisasi ilikuwamo moyoni mwangu, na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Ninaona ukikombolewa leo katika jina la Yesu. Tunaenda kuambia Baba, tunakusihi ya kwamba kwa mwaka wa 2022 na kwa nguvu za kisasi kilichomo ndani yako mwaka huu 2022, Haribu na kuziangamiza kila nguvu na kazi zote za Ibilisi juu ya kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na pia na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu, na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tunazidi kusihi kuomba kama ulivyosema kupitia Isaya 63 mstari wa 4, maana siku ya kisasi iliyomo moyoni mwako na mwaka wao niliowakomboa umewadia. Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu wa 2022 kwa nguvu ya uweza wako, ambie Baba, achilia kisasi hapa kilichomo ndani yako hapa kwa mwaka huu 2022, ambie Baba, achilia kisasi hapa juu ya falme zote, hapa juu ya mamlaka zote, hapa zinazopinga hapa kufanikiwa kwetu, hapa zinazopinga hapa kuinuliwa kwetu, hapa zinazopinga hapa utajiri Bwana, hapa kufanikiwa kwetu, hapa kusonga mbele kwetu. Ambie Baba, mwaga kisasi chako. Aleka shanga daba roba soga daba leba, ita kisasi juu ya miungu yote, ita kisasi juu ya mamlaka zote, ita kisasi juu ya falme zote, ita kisasi juu ya nguvu zote. Ambie Baba, angamiza kabisa. Aleka shanga daba roba soka debada, achilia kisasi cha maangamizo. Reka shanga daba roba soka deba liba roba raba, angamiza falme zote, angamiza mamlaka zote, angamiza miungu yote, angamiza malango yote yanayopinga na kuzuia hatua za maisha yetu. Reka shanga daba reba, hapa juu ya kazi ya Ibilisi, hapa juu ya mamlaka za Ibilisi, hapa juu ya nguvu ya Ibilisi. Ambia Baba, shusha maangamizo. Reka shanga daba reba, angamiza kabisa Ibilisi anayeleta magonjwa, Ibilisi anayeleta mauti, Ibilisi anayeleta hali yoyote unayopitia. Omba, mwambie Jehova, omba, mwambie Bwana majeshi, omba kama mwanajeshi wa mbinguni, omba kama majeshi ya mbinguni. Mwambie Baba, rekopa sekeli ya reboda areka rabasa katia. Mwambie Baba, angamiza kabisa, angamiza maadui wote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa angamiza kwa moto, hapa angamiza kwa radi, hapa angamiza kwa kisasi chako. Ambie Baba, kisasi ni chako. Angamiza mapepo yote, angamiza majini yote, angamiza miungu yote, angamiza falme zote, angamiza mamlaka zote, angamiza roho zote, angamiza mifumo yote, angamiza kazi zote za Ibilisi awaye yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, aliyekuwa amejipanga kinyume nasi hapa na kufanya hivyo Jehova, hapa kausha kila uadui. Ambia Baba, kausha hapa uadui wa aina yote hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote wanaojiambatanisha kanisa walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ambia Baba, kausha hapa uadui wa aina yote. Ambia Baba, kausha kabisa. Reka shanga daba masoka debalia. Ambie Baba, kausha kabisa. Areka shanga daba roma soka daba reba. Anza kuambia Jehova, ambie Baba, geuza hapa historia za wote wanaosali hapa, hali za wote wanaosali hapa, maisha ya wote wanaosali hapa. Ambie Baba, geuza kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambie geuza, geuza. Ambie mfalme geuza, ambie Adonai geuza, ambie Rigibo geuza, ambie Jehova Shama geuza, ambie Bwana majeshi geuza, ambie Baba geuza kabisa hapa historia za wote wanaosali hapa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambie Baba, geuza kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Areka shanga daba roba soga daba. Ambie Baba, saga saga hapa kila wadui wote hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya biashara zetu, hapa juu ya kazi zetu, hapa juu ya maisha yetu, hapa juu ya familia zetu, hapa juu ya kanisa lako, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya wote wanaojiambatanisha hapa, juu ya wote Jehova walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ambie Baba, saga saga hapa wadui wa aina yote. Ambie Jehova saga, ambie mfalme saga, ambie Adonai saga, ambie Rigibo saga, ambie Jehova Shama saga, saga na kukausha hapa kila wadui wa aina yote. Anza kuita miachilio ya kiungo hapa, miachilio ya kazi hapa, miachilio ya uzazi hapa, miachilio ya mafanikio hapa, miachilio ya ndoa hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, miachilio ya utajiri hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, miachilio ya ndoa hapa, miachilio ya kifedha hapa, miachilio ya hatua hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa katika jina la Yesu, hapa miachilio ya ulinzi wa kiungo kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la udhihirisho. Haleluya. Ombi la 10, Zaburi ya 35 mstari wa kwanza. Anasema, E Mungu, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Hakuna yeyote anayepigana wewe atakayekuwa salama katika jina la Yesu. Kwanza nakuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 Na kwa wingi wa uweza wako wote pambana nao wote wanaopambana na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na juu ya kila atakayekanyaga mahali hapa 2022, na kwa kupambana nao angamiza na kuwafutilia mbali wote wapambanao nasi mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina. Simama juu kwa miguu kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, nazidi kusina kuomba, ambia Baba leko shagada baroma sekelia haleka shigadi galoma seketi. Ambia Baba, simama kwa miguu kama mwanajeshi. Ambia Baba, pigana nao wote wanaopambana nasi hapa ndani ya mwaka huu, magonjwa wanaopambana nasi, mauti yanayopambana nasi, uharibifu unaopambana nasi, mapepo yanayopambana nasi, majini yanayopambana nasi, mamiungu inayopambana nasi, umaskini unaopambana nasi, tabu zinazopambana nasi. Ambia Baba, pambana nazo hapa ndani ya mwaka huu Jehova, maana umesema utapigana nao. Ambia Baba, pambana nazo. Aleka shagada baroba soka dabareba, jichovye ndani ya damu ya Yesu. Ambia Baba leko shagada garoba sekeria. Ambia Baba, hali zote unaopambana nami, ambia Baba, pambana nazo hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Aleka shiga dabada gareke dekeliba. Ambia Baba, pambana nazo. Ambia Baba, pambana na magonjwa, pambana na mauti, pambana na umaskini, pambana na kila ibilisi wa aina yote hapa ndani ya ndoa, hapa ndani ya biashara, hapa ndani ya kazi, hapa ndani ya maisha, hapa ndani ya hatima, hapa ndani ya huduma, hapa ndani ya maisha. Haya wote wanaosali hapa na wote wanaojiambatanisha, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, ambia Baba, pambana sasa. Leka shaga daba roba soka daba lema, ambia Baba pambana nao sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleka shaga daba roba soka daba lema, omba kama utaomba, ambia Baba omba kama mwanajeshi, mwambie Jehova. Aleka shiga daba roma lema, ambia Baba angamiza kabisa hapa maadui wote hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Aleka shaga daba roba sekete gariba Jehova. Aleka shaga daba roba lema, ita miachilio, mwambie Jehova. Aleka shaga daba roma sekeria, ambia Baba tunaita miachilio, ambia Jehova roka shaga dabaria leke sheke daba laba laba hapa ndani ya mwaka huu Jehova, anza kuambia Jehova, hapa tunaita miachilio hapa kila ambacho tumeomba hapa kuanzia tarehe ya kwanza hadi tarehe ya leo, hapa wiki ya pili, hapa achilia udhihirisho, achilia matokeo, ita matokeo sasa. Areka shaga daba leba, matokeo yanayogeuza hapa historia ya kila mmoja, hali ya kila mmoja, maisha ya kila mmoja. Hapa reka shaga daba leba, areka shaga daba laba, matokeo ya shuhuda hapa za kuwasha masikio. Ambie Baba achilia kabisa, ambie geuza historia za maisha, geuza historia ya kila ndoa, geuza historia ya kila familia, geuza historia ya kanisa, geuza historia ya wote wanaosali hapa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ita matokeo sasa, ambie Baba tunaita hapa wingi wa matokeo, hapa wingi wa udhihirisho, hapa kwa kila unachopazia sauti, hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adoka shanga daba roma soga daba, areka shanga daba roma soga diba, areka shanga daba roma soga daba leba. Ambie Baba achilia kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, ambie Baba thibitisha ulinzi wa kiungu hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa thibitisha ulinzi wa kiungu hapa kwa mwaka huu Jehova 2022, wao na familia zao, wao na watoto wao, wao na ndoa zao, wao na maisha yao, wao na biashara zao, wao na kazi zao. Hapa thibitisha ulinzi wa kiungu hapa. Asante kwa ajili ya udhihirisho, asante kwa ajili ya matokeo. Baba, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Anza kuambia.